Robert Malala na mengi.
Hii ni baada ya shirika la CEDC kaunti ya Busia kwa ushirikiano na Newsline Media kuandaa kikao katika eneo la Ochude, kaunti ndogo ya Teso Kusini, baina ya waandishi wa habari kaunti ya Busia pamoja na wawakilishi wa mashirika za kijamii ili kuwapa mafunzo kuhusu masuala ya bajeti na jinsi ya kuchambua bajeti za serikali ya kaunti na ile ya kitaifa. Bi Grace Ndunge ni mtaalamu katika masuala ya mawasiliano.
So we spent the last 3 days training the journalists in Busia on how to tell the budget story so that the budget becomes a subject of conversation and a matter of interest to all citizens, because it is. It affects how citizens live, it affects their lifestyle, to find out whether they are using the resources of the county very well, and also to inform the citizens on opportunities that the governance systems and the governance structures have in place for them.
Akiongea kwenye mahojiano na waandishi wa habari katika kongamano hilo, Ndunge amewarai waandishi wa habari kushirikiana na mashirika ya kijamii ili kuchambua na kuangazia masuala ya bajeti kama njia pekee ya kuboresha utendakazi wa serikali na taasisi muhimu katika jamii.
And what I would encourage the media is to take special and keen interest on budget matters. Stay in touch with organizations such as CDEC that promote budget transparency and accountability, and get involved and engaged with all bodies that work in the budget making process, including the county government.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mkurugenzi wa shirika la CEDC France Namuju pamoja na mwenyekiti wa muungano wa mashirika ya kijamii kaunti ya Busia Sarah Martha, ambao wamesema kuwa ili kufaulu katika kufuatilia utendakazi wa serikali ni sharti wahusisha waandishi wa habari. Hivyo basi ni jambo la busara kwa vyombo vya habari kupewa mafunzo kuhusu bajeti.
Wanahabari wako na wafuasi wengi, so tumewaleta kwa sababu ya kuwafundisha ili waweze kuelewa cycle ya budget na zile spaces ambazo zinapatikana yenye wananchi wanaweza kuhusika, na haswa kuhakikisha kwamba wananchi wameelewa zile nafasi ambazo zinapatikana wao kuparticipate kwa budget.
Tumeamua ya kwamba ni vyema kabisa sisi sote kama jamii ama kama wale watu ambao ni sauti ya jamii tukipata mafunzo haya, ili tunapoenda katika kazi zetu, tunapoenda tukishirikiana na ama tukiungana na wananchi, tunawapatia ile information ambayo iko credible.
Baadhi ya waandishi wa habari ambao wamenufaika na mafunzo hayo wamesema kuwa itawasaidia pakubwa kufuatilia serikali ya kaunti na ile ya kitaifa, hasa katika masuala ya bajeti, mbali na kuwa na ufahamu wa kutosha kuhamasisha wasikilizaji.
Katika mafunzo haya sisi tumejifunza kama wanahabari kwamba tuweze kuhakikisha kwamba serikali inawajibishwa na kuwajibika vyema zaidi kwa kuweza kumweleza mwananchi kwamba hapa tunastahili kwenda hivi, na serikali vile vile iweze kujua unapokadiria kitu fulani, je, itamudhuru ama itaweza kumsaidia mwananchi namna gani?
Itanisaidia nikiandika bajeti kufuatilia county government jinsi imespend their money. Nitawasaidia kuwaelimisha.
Kando na mafunzo haya, pia nashukuru kwamba mashirika haya na sisi pia tumekubaliana kwamba tutashirikiana kwa pamoja sana katika kuangazia masuala ya bajeti, na bajeti inamguza kila mwananchi kila mahali.
Ili kutekeleza maendeleo katika eneo au katika taifa lolote lile, ni sharti swala la bajeti kuzungumziwa. Ndiposa mafunzo haya yamenuia kuhakikisha kwamba maendeleo yanatekelezwa na vilevile swala la bajeti linatekelezwa ipasavyo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.